Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Au bro wewe umemwambia kwamba una shida ya kuishi na mtu hapa nyumbani kwako?
Mi nafikiri kama mwenyewe ameridhia kuendelea kuishi hapa, hamna shida, mwacheni tu aishi, atakapokuwa sawa basi atarudi nyumbani.
Haya bwana Nathan. Sasa mama, mimi ngoja nikuache. Maana kwenye pita pita zangu kwa nimemwona Nathan nimsalimie kidogo. Na nenda mihangaiko yangu. Si unajua tena hapa mjini.
Haya baba, karibu.
Haya, asante mama. Haya Nathan. Mcheze vizuri sawa? Haya, akija utamsalimia. Haya mama.
Una namba yake?
Yeah, ninazo namba zake.
Tatizo Idris sasa hivi wewe uko busy pia.
Busy simiishe tu. Kwani ndo nimekuacha?
Hata sikuelewi na unajua kabisa hali yangu.
Sasa unielewi kwa nini?
Mama.
Sikiliza nasema.
Mama.
Uko wapi?
Mama, si nilikwambia niko na Idris.
Stan. Mbona baada ya jamaa kuondoka mama yako mkwe anaongea na simu? Atakuwa anaongea na nani?
Siwezi kufahamu kwa kweli.
Hebu changamka bwana, fanya haraka. Kuna mtu kapita hapa, sio atakuwa rafiki yake na Stani. Naona anacheza cheza na mtoto hata simuelewi.
Basi ngoja nije.
Changamka, fanya haraka uje.
Nakuja mama.
Na wasiwasi na mamako mkwe.
Kwa nini?
Atakuwa anajua michezo ya binti yake.
Sawa, haina shida.
Basi hamna shida, maana anasema huyo mtu ana hela kwa anataka amboost amtengeneze akae sawa kwanza, ili amtengenezee mazingira yake akae vizuri.
Wala usijali mama.
Haya basi sawa, na malipo?
Mama, mimi ninachokitaka kwanza apate hizo dawa. Akishafanikiwa yeye ndo atakayeangalia mimi anilipe kiasi gani cha pesa. Mimi ni mwiko mkubwa sana kutaja kiasi cha pesa.
Basi limeisha.
Haya, asante.
Haya. Huyu mtu atakusaidia, jambo lako leo leo litaisha, atakutumia dawa kama anavyonitumia mimi. Mume wangu huyo, nyamaza kimya. Stori ziishe. Karibu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Hapa cha msingi kuondoka tu.
Mama, huyu tunamwachaje hapa peke yake jamani?
Yaani mama, Mihangaiko yote tulioifanya, prosesi zote zilizopangwa, leo hii unasema kirahisi hivyo tumwache huyo?
Tunafanyaje?
Aende kwao, sio tunafanyaje hapa anabakije?
Yaani mtoto mbaya huyu.
Mimi bado najiuguza mguu huku kwa chini bado unaniuma.
Wewe umeniambia hapa sasa hivi mguu mzima, eh? Umepona kabisa. Wewe leo unaniambia mimi ni naumwa, naumwa, unachoumwa unaumwa kitu gani?
Ila wewe umetutumia sisi kama ngazi ya kuja mjini, si ndio?
Mume wangu huyu alikuwa hana nauli.
Huyu mama afike
Twende bwana,
Mama, mimi
mpaka kwa wazazi wake.
changamka.
siwezi kwenda kijijini sasa.
Bakari mwanangu, hebu tuondoke.
Mama, tunamwacha kwa hiyo?
Eh, mwachana naye. Utafanyaje sasa mimi? Eh?
Wewe jiji gumu hili wewe. Wewe hujawahi kukutana na watu mabaradhuli.
Twende, tutajua cha kufanya.
Twende mwanangu.
Kwa hiyo mama, mimi siondoki na mke wangu.
Eh, sasa si hakutaki mwanangu.
Asije akakupiga visu usiku.
Nafanyaje?
Twende bwana shemeji kwa elimu.
Wewe? Yaani sisi tunahangaikia swala lako lakini unatufanya hatuna akili. Mshenzi. Wewe. Kiongozi, mimi nafikiri tutawasiliana.
Ah, haina shida, haina shida.
Sawa?
Bora hata waondoka.
Kweli.
Ila naendelea vizuri, unaona si jambo. Umepona kabisa.
Mpenzi wangu, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Kuna nini?
Mama kapiga simu hapa. Anasema kwamba kuna mtu kaja anacheza na Nathan pale nyumbani kwake. Akaniulizia mimi na anafahamiana pia na baba Nathan. Kwa ngoja niende nikamsikilize mama labda kama kuna tatizo lolote.
Basi sawa, fanya kamsikilize mama ile utanijulisha kinachoendelea.
Haya, sawa.
Ipigie hiyo namba.
Alafu nimwambiaje?
Ipigie, ipigie.
Ah, stanbakora.
Galagala.
Ah, shwari mjeshi wangu, inakuwaje?
Eh, inakuwaje mwanangu?
Yaani kama zale tu hivyo umenipigia damu yangu. Ah, nimepita kwa mama mkwe wako pale nikamkuta dogo anacheza cheza.
Ah, alikuwa na mamake.
Ah, nimemuulizia akaniambia kwamba ameenda sokoni. Nimemuulizia mama mkwe wako.
Ah, basi haina noma mwanangu. Mimi nakupa hai tu.
Haya, pamoja.
Haya poa.
Haya.
Anasema mamake ameenda sokoni.
She mambo.
Poa, vipi?
Ah, salama bwana. Blaza ameniagiza.
Amekuagiza?
Si mdogo kaisahau.
Ah, sawa na yeye kwa?
Nimemwacha hapa kati kaoshi hapo.
Ah, haya poa, karibu.
Ah, poa. Dada, habari?
Salama shemeji. Habari za huko tokako?
Ah, salama, tusiza hapa.
Salama kabisa.
Kweli.
Haya poa.
Wekulu. Wewe shemeji mbona mdogo mdogo hivi?
Shemeji yako gani tena?
Si huyu mbona mdogo mdogo sana?
Na wewe mniache kwanza. Sio shemeji yako bwana.
Ah ah.
Mshikaji wake tu.
He. Nikajua shemeji.
Kwa ukajua ndo shemeji yako? Sio kweli.
Kuna mtu yeyote unamfahamu katika maeneo haya?
Wapo wengi, sijajua wewe unazungumzia mtu wa aina gani.
Inamaanisha ambaye mtu ambaye mmezoeana unamtuma mara kwa mara.
Kuna jamaa mmoja hivi boda boda huwa anamngoja nini?
Halo.
Kunju?
Nakusikia.
Unaweza kuja hapa Mwembeni hapa.
Unasema nije wapi?
Kwa Mama Ndimbo pembeni hapa.
Hapo kwenye mwembe mkubwa. Kwa Mandimbo?
Hapo ukija utakuta kuna Noa hapa kwenye hii Noa njoo.
Sawa.
Sasa nitapokuja kama kawaida. Tulivu na umakini. Usionyeshe kitu chochote.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Sawa.
Karibu. Kwema.
Kwema, karibu.
Nimemkuta Buchata.
Yupo kaingia muda sio mrefu. Mtoto mambo? Niamkie basi. Mara, bao jambo. Abu! Chata. Kuna mgeni wako.
Shemeji.
Vipi kwema?
Mambo vipi?
Safi tu.
Salama.
Safi.
Mambo? Niamkie basi. Mama. Marahaba, jambo. Niambie.
Nimekuja kufuata vitu.
Na poa. Poa.
Asante.
Sasa kweli.
Haya jamani, mimi naenda.
Mbona haraka hivi?
Majukumu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Oya vipi?
Bomba ni aje?
Safi. Sasa
Inakuwaje babu?
Mambo vipi?
Makini eh?
Nataka uende homu hapo bondeni ukamfuate wife, maana simpati kwenye simu, alafu kuna sehemu tunatakiwa twende.
Sasa hivi?
Nataka umchukue umlete.
Haya poa.
Chapu basi.
Haya poa, sasa hivi narudi.
Halo.
Halo.
Mambo.
Poa, ni aje?
Nimeshapata nyumba ulioniambia nitafute. 1,500,000 kwa mwezi.
We.
Lakini mwenye nyumba amesema anaanza kuchukua hela kuanzia miezi 6.
Mbona hela nyingi hivyo?
Lakini wewe si ndio uliniambia ya bei yoyote unaweza kulipa.
Sasa wewe
We malaya wewe. Wewe unajitia umevurugwa eh? Nishakwambia tabia kumpigia simu mwanaume wangu. Unataka nini?
Wewe umechukua simu ya kwako.
Unashindwa kutafuta wanaume huko. Wanaume wote hujawaona, umemwona yeye tu.
Mwanaume wako wewe umemwekea bango au? Au mwanaume wako wewe umezaliwa naye wewe au?
Subiri songee na wewe, kwani naongea na wewe? Naomba unisikilize vizuri. Wewe uchizi wako usiniletee mimi.
Wewe ndio unajifanya chizi. Bwana unamiliki, umeanza kumiliki juzi unajifanya kama umemzaa wewe.
Wewe unajitia mwenda azimu? Iwe mwanzo na kusubiri. Iwe mwanzo na mwisho kumpigia simu mwanaume wangu, si unanielewa? Nisije nikawa tena simu yako. Unaolitaka utalipata, unaolitafuta utalipata pia. Mpumbavu mmoja wewe.
Yaani wewe unajifanya wewe mwanaume umemmiliki juzi basi unajiona wewe dunia nzima umemaliza. Kumbuka mdogo wangu mimi ndo alianza naye.
Ona jamani wanangu, mimi hapa ndo najiandaa hapa niondoke zangu. Lakini sijui nitafikaje huko nyumbani, sijui naongeaje.
Nini tena mama?
Kuhusu yule msichana jamani, mimi nitaenda kuambia nini wazazi wake? Hebu nishaurini kwanza.
No.
Naanzia wapi?
Lakini hapo mimi sifikiri kama kuna tatizo kubwa sana. Mimi nafikiri kinachotakiwa wewe ukifika kule ni kuwa mkweli tu.
Sababu yeye ndo amenikataa mimi mama. Mimi sijamkataa.
Ni kweli.
Yaani ukifika mama kule waelezee hali halisi ambayo imetokea huko. Kwamba kweli nimefika na binti yenu, amemuona mwanaume ambaye anatakiwa kuishi naye. Lakini mwisho wa siku yeye ndo amemkataa huyo mume.
Ndiyo.
Kwa bahati mbaya au nzuri, kuna mwanaume mwingine amekutana naye, yeye mwenyewe ndo amempenda.
Hapo wale itakuwa wanajuana wale.
Ya, inawezekana ikawa wanafahamiana muda mrefu, ndo amempenda huyo mwanaume mwingine na ameamua kuishi naye. Kama wao sasa ikitokea kuna cha ziada wanataka kukijua, basi wampigie simu binti yao.
Ndiyo.
Nafikiri kwa binti yao ndo watapata maelezo ya kutosha. Ila wewe kinachotakiwa uhakikishie kwamba binti yao yuko sehemu salama na anaishi tu vizuri, basi hakuna shida, mimi nafikiri. Au nyewe wenzangu mnasemaje?
Kwa hivyo basi sawa. Alafu nyingine, wewe Mogera, huyo mwanamke wako mimi simjui.
Sio wewe tu mama, hata sisi wenyewe unavyotuona hatumjui huyo mwanamke.
Ndio. Hivyo.
Maana usije ukatuuzia kesi hapa tukaonekana sisi tunamjua, kumbe wala mwenyewe ndo anamjua mwanamke.
Hatujaita kumuona.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Sasa kaka, nimefika pale nyumbani. Shemeji hayupo, nimekuta kufuli.
Umekuta kufuli?
Nimekuta kufuli kabisa mlangoni.
Basi hii hapa nauli.
Hamna noma.
Haya, poa.
Pamoja basi.
Sio kwako wewe. Na kaa siku zote atarudi tu. Una lolote muone kwa sababu mume wa mtu, mume wa mtu, mume wa mtu wa kwako wewe.
Nadhani umenielewa nilichokiongea eh? Na nitakuonyesha, nitakufuata kwa wewe unajiita mwenda azimu wewe.
Njoo na kusubiri kwa udi na uvumba, maana maligi yangu mimi huyu hawezi.
Wewe unajiita mwenda azimu.
Nisikize basi.
Nadhani umenielewa nilichokiongea eh?
Chizi nini huyu?
Kwa nini unawasiliana naye?
Sikiza.
Kwa hiyo una hela sana, umeshindwa kusaidia watoto yatima, unapangia watu vyumba, si ndio?
No.
Maana hilo ndo unaloliweza, kupangia watu nyumba.
Nisikize.
Basi wapangie watoto yatima kama wewe unajiweza.
Ah, no. Nisikize mpenzi wangu, nisikilize basi kwanza. Nisikize kwanza, tulia basi. Yaani unajua ni mimi sio kama no, nisikize, sio kama labda nilikuwa nataka nimpangie kama yani
Unaona mpaka unashindwa kuongea. Ndio, si ndio ulivyokuwa unazungumza naye hapa? Au unajua nimekukuta sasa hivi? Nimekaa muda na kusikiliza tu naongea na simu.
yule dada aliomba msaada, lakini sio kwamba eti labda mimi namsaidia labda kama mimi kama mpenzi.
Dada huyo dada alikuwa msaada ndio muite baby. Au kawa dada baby huyo?
Basi yameisha.
Unanitafuta eh?
Yameisha basi, yameisha. Sawa. Eh?
Ehe, wewe mwanaume suruali. Nilikwambiaje shoga yangu? Ndio huyu mwana mwenyewe alikuwa anakuhadisia, ndio huyu.
Yaani hata fanani na mambo yake. Kwanza ninavutia huruma shoga yangu.
Wewe nilikwambiaje kuhusu mwanamke wako kumkanya?
Oh.
Ulimfikishia zile habari? Naona bado anaendelea kumchukua mwanaume wangu. Mpe shoga yangu, ndio huyu, ndio huyu.
Yaani hey. Kaka una aibu wewe ulivyokaa hapo ulivyojituliza kama bango.
Asoelewa. Ovyo mwangalie. Ufukara tu ndio ulokujaa.
Malaya wewe, mbwa wewe. Yaani tofauti na muonekano wako.
Kwanza afanani.
Sasa basi tunakwambia.
Haufanani kabisa yani.
Alafu tunaongea cheza simu. Wewe una akili kweli wewe? Eh?
Anadharau shoga yangu, sikio nimekuja pale, kajifanya yuko busy anaongea na mwanamke wake, sio kimada chake, sio dada yake, atajua mwenyewe.
Eh? Sasa tunakupa habari kwamba sisi sio kama unavyotuchukulia.
Shika kidogo chako.
Upo. Sasa basi, kaa na mke wako chini, muelezane, umkanye mke wako, umridhishe mke wako.
Naomba sikiliza shoga yangu. Yaani nilikwambiaje? Mkomeshe mwanamke wako.
Yaani hata fanani.
Sitaki kabisa, sitaki.
Kwa siku mimi nilikuja hapa nilikuwa naongea pumba.
Huyu naye nani?
Karibu.
Unamuelewa?
Shoga yangu anajuana. Mimi kila nikija namkuta na huyu. Sijui ndio mwanamke wake. Na andamana pia mwanamke wako bado anachiti kwa sababu ya mambo hayo hayo.
Ehe. Sema sema nakusikiliza wewe. Tatizo nafasi, nafasi ndio inaonisumbua. Ehe. Mimi nikipata nafasi tu nitakuja kutuyajenge. Manake najua huko mbele kuna matunda tule wote, wala usijali. Hebu subiri kidogo, kuna mgeni kaingia. Nitakupigia mimi mwenyewe. Haya, poa.
Shikamoo mama.
Marahaba za leo.
Salama za hapa. Mama, mimi najua unifahamu. Naitwa Kulthumu, ila watu wamezoea kuniita Kulvet. Ni mwanamke wa Ndende ambaye alikuwa anaishigi na Mchilo zamani katika nyumba ile pale juu.
Mama, mimi nina shida, tena nina shida haswa.
Kuhusu mwanao Mchilo, kuna kitu ananitafuta. Nishamwambia sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu,
Tabia ya kumpigia simu mwanaume wangu sitaki kuiona.
lakini kama hajapiga simu asubuhi basi atapiga simu mchana, na kama hajapiga simu mchana basi usiku lazima apige. Nishaongea naye sana, nishagombana naye sana kuhusu hilo swala, lakini hataki kunielewa. Nimeleta malalamiko yangu hapa kwa mama yake, ili mradi kesho na kesho kutwa nisije kuonekana mbaya, na wala sitaki lawama. Naomba kaa na mwanao umwambie sitaki.
Sasa samani, umesema unakuja kunishtakia mie kama nani?
Mama yake.
Basi umepiga wrong number kama ni simu. Mi yule sio mamake, mi yule dadangu.
Simu.
Tena kutoka endo kaniachia zoa mimi. Haya unalo.
Wewe dada yako Mchilo?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,